Ujambo na karibu sana mwanamichezo ambao unafuatilia chaneli zetu, tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo kuhususan yale masuala ya michezo ambayo yameweza kutokea hapa Simba wakiwa katika michuano ya kombe la shirikisho. Zuberi Mkalaboko, kwanza heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Niko poa.
Umeshuhudia mchezo wa Simba akiwa ugenini, alianza kuweza kuongoza, akaja ndani ya dakika kama 3 hivi akapoteza uongozi na akaachwa kwa goli 2-1. Mchezo umemalizika, umeitazamaje Simba ile ambayo ilicheza hapa ikapata ushindi lakini mchezo?
Kwanza visingizio aache kocha wa Simba Fadlu Davids. Imepoteza magoli sijui ya sijui hivi ni visingizio. Simba imepoteza mechi kwa kupoteza ya nini? Simba wanalo tatizo, wanacheza timu yao haina kasi, sio pumzi. Unajua kasi na pumzi ni vitu viwili tofauti. Sasa vikianza visingizio, hii mechi tumepoteza, hatukustahili kupoteza, tutafanyaje? Timu haitaki visingizio. Bado timu hii coach hajarekebisha swala la kasi, na kasi ya Simba ina shida kuanzia eneo moja tu, kuanzia kitu kinaitwa athleticism. Wachezaji wake wengi Simba hawana kasi za matukio. Matokeo yake timu inapokutana na timu yenye pesi zaidi yao, ndio tunaanza kugundua Simba, inakuja ile kauli Simba wanakata moto. Sio wanakata moto, hawana kasi. Kwa hiyo timu inapopandisha kasi mpinzani, ndio unabaini Simba hawana kasi, na haswa pale ambapo Simba inashinda na wapinzani wake wanapokuja kureact, ndio unagundua Simba haiwezi kuleta mapambano ya ziada. Sasa hili ni eneo ambalo ni madhaifu makubwa. Unapozungumzia michuano hii ya Federation, unakutana na timu zenye pesi kubwa. Tumewaona Constantine walichopata ushindi wao ni pace ya game. Acha mazingira ya timu kucheza, na timu ya Simba inacheza inafurahisha, lakini haionyeshi kasi kwenye eneo la mwisho. Na ili ujue timu ina kasi ni eneo la ushambuliaji, mnapenyaje kwa kasi? Sababu kasi imegawanyika. Ipo kasi ya kukimbia kwa accelerate ambao unaweza kuona kwa fullbacks, unaweza kuona kwa mawinga. Kasi ya ku sprint ni ile kasi mnaenda offensively, mnakwenda mnacheza mobility, mnafuatana, mnavunja ngome ya wapinzani, mnacheza exchange pass, quick exchange passes, exchange pass, combination play, mnacheza kwa kuchanganyana, mnakwenda kwa spidi kubwa. Hilo ndio eneo ambalo Simba wanataka. Kwa mfano kwenye mechi ile namna ambavyo walitengeneza nafasi, Ateba na vurugu zote hakutengeneza hata clear chance moja. Goli limefungwa, nafasi iliyotengenezwa pembeni, under pass, anafunga Mudathir Yahya basi. Nini maana yake? Timu inacheza taratibu. Sasa visingizio vya kwamba tumejifunga, mtakuwa mnajifunga kwa sababu mwisho wa siku nyinyi hamsukumi mashambulizi. Wapinzani wako sukumeni mashambulizi na kupenda wakati mgumu. Kwa visingizio aache kocha wa Simba. Timu ameshindwa kutatua tatizo la speed. Speed ya namna gani? Urudi kwenye management ya Simba. Haijaleta wachezaji washindani. Kwa hiyo unagundua kwamba timu yao inalo tatizo ambalo hawataki kuliona kama tatizo. Sasa hivi viacho visingizio. Timu zetu zinacheza kwenye pesi ya kawaida. Zimeshindwa kwenda kwenye ushindani. Sasa hivi watu wanaongea kuhusu Jean Charles Ahoua, kwamba Jean Charles Ahoua hawezi kuibeba Simba. Ni nani nje ya Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa na takwimu inayofurahisha kuliko Jean Charles Ahoua? Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye hana kasi kubwa, lakini mchezaji ambaye anacheza sana kimsingi. Kwa kinachomuumiza Jean Charles Ahoua ni kukosa kasi tu, lakini Simba Sports Club inahitaji wachezaji wenye kasi, hasa namna ya kutengeneza nafasi. Na nani ambaye anaweza kutengeneza nafasi? Nafasi inatengenezwa na timu nzima, mstari wote ule wa ushambuliaji. Lakini kwenye mstari wa ushambuliaji kuna wachezaji wana kasi ya kukimbia kimbia tu, sio kasi ya kucheza wakiwa wanakimbia. Kusprint ndio kuna kuweza kuisaidia timu kutengeneza mashambulizi ya haraka. Simba Sports Club hilo ndio eneo ambalo wana madhaifu nalo. Kwa mimi ukiniambia visingizio kocha Fadlu Davids visitoke, visiwe vingi. Kila mechi itakuwa ni maelezo. Sisi kila mechi makocha wana promise. Makocha wetu ni wa promise sasa hivi. Kila mechi wana promise. Kila mechi wana promise. Hizi mechi ni ngumu, zinahitaji kujitoa. Kasi ni ngumu. Kwa mfano kundi lishaharibika sasa hivi. Kila mtu anataka sasa hivi eneo lolote apate ushindi. Ndio kitu ambacho lazima kocha abadilike. Na Simba Sports Club ili eneo waliangalie. Mambo ya kujisifia timu imecheza vizuri imefungwa, haijawahi timu iliyocheza vizuri ikafungwa. Timu iliyocheza vizuri haifungwi. Timu iliyocheza vizuri imeshinda. Timu iliyocheza vizuri imeshinda. Kuna kuwin game na kuwin match. Watu wamewin match, wamewin game. Wameanza kutunza energy kwa kuacha nyinyi msicheze maeneo sahihi. Naanza kusifiana kupiga pasi za pembeni. Mbona mkuifungua ngome mfunge? Takwimu ukiangalia jana Simba Sports Club mtu aliyepoteza mipira mingi zaidi alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Kapoteza mipira mara 19. Anakuja Jean Charles Ahoua mara 16. Lakini Jean Charles Ahoua yeye ndo katengeneza nafasi. Katengeneza key pass, katengeneza assist.
Piga pasi sahihi 76%. Sasa unaweza kugundua pace ya game ndio ikamfanya yeye maushahidi? Hapana. Ndio maana unagundua sasa hivi Simba Sports Club kinachowaathiri sasa hivi ni tatizo ambalo kocha Fadlu Davids hajalitatua. Timu haina kasi.
Vipi kwa plani ya kocha ambayo aliingia nao ugenini, ili work out kwa kipindi cha kwanza, lakini pia mbali ya kwamba kipindi cha pili walipoteza pale mwishoni kama kuja kufufuka hivi?
Mpango ulikuwa mzuri lakini ulikuwa huna tija. Kwa sababu kama unakuja kudefend hamwezi kumaliza shughuli, maana yake hilo ni tatizo. Hata matanga yanamalizwa kwa dua. Maana yake mcheze mechi mmalize kupata ushindi. Sasa mnacheza mechi madhaifu yenu haya. Tunasema shida ya Simba ndio ile ile. Hata wajaenda alisema hawezi kumaliza mechi kwa dakika 90. Na ndio hicho kilichowagharimu. Ubora wao unaondoka ndani ya dakika 90. Sasa timu kama inaondoka mechi ndani ya dakika 90 bado ni tatizo. Wachezaji manake uimara wao mapambano huko chini. Sasa hilo ndio eneo ambalo Simba Sports Club wana shida nalo. Sasa namna gani wanaweza kutreat kwa sasa, kwa sababu tunaona msimu mechi ya 13 ya msimu wa ligi wako hatua hii, kumaliza mechi kwa dakika 90 ni tatizo. Sasa pace ya game wale Constantine wamewafunza kwamba mechi inaamuliwa ndani ya dakika 5 tu bila kujalisha umechezaje. Mtu kwenye scoreboard akiwa na goli 2 unaona goli 1, huwezi kuzungumzia oh tulicheza vizuri, sijui fulani kapiga pasi sana, sio Kajefa, sijui ana utimamu. Utimamu gani timu haishindi? Utimamu uwe kwa faida ya timu. Tuache kuzungumzia matukio. Sasa hivi Simba ukitaka kuzungumzia utazungumzia matukio. Ah, fulani jana akatembea kweli. Fulani jana matukio. Matokeo. Timu unatafuta matokeo sio matukio. Sasa hivi makocha wameanza kuwa makocha wa matukio. Kila siku maelezo. Kila siku maelezo. Sababu Simba kila siku maelezo. Wanaelezwa tu. Sasa hivi wanaambia magoli tulijifungwa mepesi. Kuna goli jepesi na zito. Kwani hata goli la penalty likifungwa pesa anakuwa bingwa finali wa penalty. Utasema goli jepesi. Magoli yote yaliyofungwa Simba ya madhaifu wao. Beki Abdulrazak Hamza kageuza mwili kwenye goli. Ulitegemea. Yaani kosa. Maana positioning ilikuwa mbovu. Sasa utasema goli lile umefungwa jepesi. Jepesi vipi?
Eneo hili la ulinzi la Simba kidogo kama sasa hivi kwenye mchezo wa jana lilitepeta, shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa namna ya kujilinda kwa ubora, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya ulinzi ni kuzuia wapinzani kuwashambulia kuja kwenye eneo lenu. Sasa kama mnaruhusu washambulie, si mtagundua mwenyewe dhaifu. Maana yake ni eneo ambalo hawakufanya vizuri, na ndio maana unaweza kugundua wale Constantine walitengeneza nafasi nyingi sana kama shambulizi kuliko Simba walizotengeneza, na nafasi ambazo Simba walitengeneza ni chache. Choto target ile moja. Kwa hiyo maana yake kuna shida.
Tumzungumzie Zimbwe, mfungaji wa goli. Je, kiwango chake lakini pia kujituma, anavyovuja jasho akiwa na jezi ya Simba.
Zimbwe ni mchezaji mzuri mzoefu na hana ugeni wa kufanya matukio kama yale anapopata nafasi. Mimi nampa kongole, kaonyesha ubora mkubwa na uwezo wake kwenye lile tukio na mpaka anafunga goli na usahihi wake wa maamuzi. Unajua mcheza mpira tunamwangalia maamuzi, alikuwa na maamuzi sahihi wakati sahihi, ndicho ambacho kilipelekea Simba Sports Club anapata lile goli. Kwa Zimbwe nampa heshima, yule ni aviator kindege, uwezo mzuri wa kukaa kwenye maeneo sahihi na kupambana kwa ubora wake, ndio maana uliona anapambana, lakini bado yeye mwenyewe alizidiwa na pace ya game kwenye kujilinda, ndio maana ukaona kocha akafanya mabadiliko.
Ukitazama ule msimamo sasa wa Simba kwenye hii michezo miwili, unaona dalili njema kwa Simba, pengine akitumia vyema mechi ambazo zimeweza kusalia anaweza akatoboa kwenda robo finali.
Simba anao nafasi na heshima yake, anaijua michuano ya kimataifa na amekuwa na mkakati wa kila mechi. Kwa mfano sasa hivi wana alama 3, ndio wanakuwa nafasi ya pili kwa sababu wao walifunga goli moja. Walifunga goli moja moja, lakini upande wa wale wenzao wamefungwa 2-1, 3-1, 3-2. Kwa maana yake wako nafasi ya pili. Kama watatumia vizuri mechi za nyumbani, japo mechi yao hii inaweza kuwa na sura tofauti kwa sababu wale wa Tunisia wanaocheza nao wameshafungwa michezo miwili, kwa hiyo hawana alama yoyote, na wao ili warejee kwenye hali ya ushindani watakuwa washinde mchezo wa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kwao kama nyumbani, utawaona watawahi kweli kufika hapo, wazoee joto waje kuleta mapambano. Sasa na hii tabia ya timu kutokuwa na ubora ndani ya dakika 90 ambayo kocha Fadlu Davids hajaitatua, maana yake hapa tunaweza tukaribisha msiba kwenye harusi. Kama Simba Sports Club hawatakuwa makini, wanaweza kukaribisha msiba kwenye harusi kama timu haitobadilika. Timu inatakiwa ibadilike namna ya staili ya uchezaji, kinyume na hilo utakuwa msiba kwenye harusi.
Tahadhari gani ambayo Simba unawapa sasa ili wasidondoshe tena alama kwenye huu mchezo ambao unakuja kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Watengeneze nafasi na kuzitumia. Safu yao ya ushambuliaji wanafurukuta tu kutapatapa washambuliaji.
bila kutengenezwa nafasi sahihi, kitu ambacho kinaleta shida. Ndio maana unaweza kuona watu wanaocheza maeneo ya ziada kama advanced playmakers ndio wanahusika kwenye mabao, watengeneze nafasi kwa kutulia. Ni jambo la kulaaniwa ukishaona timu striker afungi alafu watu wamelizika, sio kitu. Sasa hakuna timu itengeneze mashambulizi kuelekea kwa striker. Sasa leo Simba wanazungumza Mukwala, Ateba, namba zao za mabao hazifurahishi kwenye CAF Champions League, kwenye Federation, ukiondoa wale kufunga goli lile na wale nani wale. Sasa hii lazima namba ziongezeke, ma striker kuhusika kwa eneo la kutengeneza nafasi Simba liko chini. Kwa mfano mtu kama Dube tangu kuanzia mechi za pre-season mpaka sasa hivi Yanga Sports Club wametengeneza nafasi karibuni 20 za wazi kwa Dube, kafunga nafasi 5 kuanzia pre-season lakini tayari Yanga Africans wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wapinzani wao washambuliaji wake hawafungi. Tayari ni kwamba mshambuliaji ndio butu, lakini Simba imekuwa shida vingine, mshambuliaji atengenezewe nafasi za kutosha, maana yake hatumiki ipasavyo. Kwa kuna shida kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye eneo la kutengeneza nafasi, na ndiko ambako naona kuna tatizo.
Tukiswitch huko kutoka kwa Simba sasa tuje hapa kwa Yanga.
Simba!